Na mtazamaji wa TBC, karibu tena kwenye kipindi chako cha Jambo Tanzania, na sasa tunaziangazia habari za michezo na burudani. Kamati maalum ya kusimamia mchakato wa zabuni ya kumpata mwekezaji kwenye muundo mpya wa klabu ya Simba imetangaza kukamilika kwa nyaraka za mwaliko na kuwataka wanachama wa taasisi zenye sifa kujitokeza kwa wingi kuomba kushiriki katika mchakato huo wa zabuni.
So tukija katika hili
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo, jaji mstaafu Mahakama Kuu Thomas Mihayo, anasema kamati yake inatoa siku 10 kwa wanachama na taasisi zenye sifa kujitathmini na kuandaa nyaraka muhimu kabla ya kuomba kuwa sehemu ya uwekezaji katika klabu hiyo.
Kupitia taarifa hii, kamati ya zabuni inatamka kwamba nyaraka za mwaliko wa awali, yaani Kiingereza wanaita expression of interest, ziko tayari. Wawekezaji wenye sifa na vigezo wanaweza kuzipata. Mwaliko wa kuchukua nyaraka hizi utatangazwa katika vyombo vya habari kwa muda wa siku 10.
La kuchukua nyaraka hizo litakamilika Oktoba 18, ambayo litatangazwa kwenye vyombo vya habari na kufuatiwa na zoezi la uchambuzi wa maombi hayo kwa wale watakaokuwa wamekidhi vigezo, ambapo zoezi hilo litakalofanywa na jopo la wadhamini wenye sifa na uzoefu, na kamati yake itakuwa inatoa taarifa kupitia vyombo vya habari katika kila hatua ya mchakato huo mpaka patikane mshindi. Agosti 20 mwaka huu, zaidi ya wanachama 1200 wa klabu ya Simba waliridhia mfumo wa klabu yao kuuza hisa baada ya mkutano mkuu uliofanyika katika ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.